Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote niwapongeze kwa ajili ya mwaka 2024. Haleluya. Maana ni mwaka wa nini? Wa kuteka nyara. Haleluya. Basi nami ninaamini kabisa katika ujumbe huu, na jioni ya leo naomba uamini kwamba mbingu zinajua ujumbe huu. Haleluya. Ujumbe huu si wa bishop, ujumbe huu umetoka katika kiti cha enzi. Haleluya. Haleluya. Na kwa nafasi Bwana aliyonipa, tutapita kwenye semina wiki hii kwa neema ya Mungu. Nimepewa somo kwa ajili yetu wote, lakini ni kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya ulimwengu kwa habari ya ujumbe huu. Haleluya. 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 Watu wa Mungu, Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetukusanya namna hii, waliopo na wasiokuwepo, Mungu aliyetuponya na adhabu ya milele Jehanamu, Mungu aliyetuletea Yesu Kristo afanyike mkombozi, Mungu aliyetutoa kule kwenye giza akatuleta kwenye nuru, Mungu anayetuwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo. Huyu Mungu tunayemwabudu, Mungu wa madhabahu hii, ni Mungu mfalme. Haleluya. Mwambie jirani yako, huyu Mungu ni Mungu mfalme. Inawezekana unamjua katika nafasi tofauti tofauti, lakini katika kipindi hiki tutakapoenda kujifunza, hebu ndani ya moyo wako zaidi mtazame kama Mungu mfalme. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tukumbuke kwamba tuko katika semina hii kwa habari ya uamsho. Tuko katika semina hii kwa ajili ya uamsho. Basi katika siku ya leo tunaenda kujenga msingi kwa ajili ya siku nyingine 6 zijazo, ambazo tunaenda kujifunza mambo mazuri sana habari ya uamsho na mahusiano yake na ufalme wa Mungu. Haleluya. Uamsho na ufalme wa Mungu, katikati yake tukiunganishwa na neno la mwaka huu, kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaoandika, na ningependa wote tuandike, kwa sababu ni safari ndefu, tunaanza leo na kwa neema ya Mungu tutahitimisha siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutapita katika mambo mengi na Roho Mtakatifu atatufundisha mengi, na ni muhimu mwanafunzi mzuri akaandika. Haleluya. Somo letu kichwa cha habari kinasema uamsho kwa jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Uamsho kwa jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwamba uamsho huu umekuja kwa ajili yangu, kwa ajili yako kama jeshi ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho kwa ajili ya jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote tutaangalia kwa kifupi nini maana ya uamsho. Lakini katika Kiswahili cha kawaida tukiangalia uamsho ni kisifa, inabeba sifa fulani. Neno lenyewe ingekuwa amsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nyepesi sana kujua kwamba kuamsha maana yake hiki kitu inawezekana kilikuwa kimelala. Haleluya. Ilikuwa kimesinzia. Haleluya. Au kilikuwa kimepoa. Haleluya. Kinatakiwa kitiwe nguvu fulani ili kifikie viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema uamsho katika kanisa, kimsingi tunazungumzia uamsho wa kiroho. Haleluya. Uamsho wa kiroho ambao utaleta matunda ya kuongeza viwango vya mahusiano kati ya huyu mtu au hili kanisa au hii jamii au hili taifa na Mungu. Uamsho manake ni hali ya kiroho, kuamsha hali ya kiroho ili kwamba mahusiano yangu mimi na yako na kanisa zima na huyu Mungu yaende katika viwango vya tofauti. Kwa hiyo shika sana neno mahusiano. Lakini pia uamsho huu haanzishi mwanadamu. Uamsho huu ni Mungu ndio anahusika.
Mungu ndio anayehitaji maboresho ya mahusiano binafsi kati ya mtu na Mungu, kati ya kanisa, kati ya jamii, kati ya nchi na yeye Mungu. Kwa hiyo shika sana kwamba uamsho sio mtu anajiamkia tu anatunga kwamba tunaanza uamsho. Uamsho ni msukumo toka kwa Mungu kuja kwa wanadamu ili yeye Mungu atuinue katika viwango fulani vya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hayo mahusiano na huo uamsho ni lazima unakuwa na majira fulani. Unafungamanishwa na majira, unafungamanishwa na nyakati. Na sasa hivi tunavyoongea tuko 2024, manake tunapoongelea majira tunaongelea mwaka huu ambao tumeambiwa ni mwaka wa kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake pia lipo kusudi kuu. Baada ya kwamba haya mahusiano ya mwanadamu, kanisa, jamii, taifa yameboreshwa, kuna kusudi kuu. Yaani kwamba baada ya hapo tuone nini? Yaani Mungu anatarajia kupata kitu gani? Yaani sio uamsho tu tutasema ni uamsho alafu end results ni nini? Kitu cha mwisho ni kitu gani tunapata? Ni lazima linakuwepo kusudi kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, tukizungumzia wanahistoria, wanatheolojia kwa habari ya Upentekoste duniani, tunajua kwamba Upentekoste ulizaliwa kwa uamsho miaka zaidi ya 100 na kule Marekani. Haleluya. Kupitia kijana mmoja mdogo sana maskini asiyekuwa na jina. Akapitia mambo fulani fulani, lakini uamsho ukapatikana kutoka kwenye ule mtaa unaitwa Azusa Street. Uamsho ulipatikana kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu alipotaka kuanzisha alitafuta mtu, alitafuta mazingira, alitafuta majira, akaweka kusudi, akaweka mzigo, kitu kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na mara nyingine tusione kama uamsho tukaishia tu kwamba labda ni wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu alipowashukia wale mitume. Ni kweli, lakini ulikuwa ni udhihirisho. Uamsho ulikuwepo hata siku za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwepo, wanadamu walikuwepo, na kila wakati Mungu alitamani mahusiano ya mwanadamu na Mungu yawe katika viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iwe mtu binafsi, iwe kusanyiko, iwe jamii, iwe taifa, Mungu anahitaji mahusiano yetu yazidi kuboreka. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tukienda katika Biblia, katika kitabu cha Nehemia, tutaenda kuona kwamba tunajua kwamba Yerusalemu au Wayahudi walishatekwa mara nyingi sana, na Yerusalemu kama mahali pa ibada za Mungu aliye hai paliharibiwa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyakati hizi Wayahudi tena wakiwa uhamishoni kule Babeli, nguvu ya Mungu kuhitaji mahusiano na mwanadamu kupitia ibada na dhabihu. Anaguswa Nehemia, tunajua na Ezra naye alishiriki pia. Anaguswa Nehemia kwa habari ya nini? Ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa habari ya uamsho, kama kuna mtu anaweza kunisaidia tusome Nehemia sura ya 4 mistari michache pale, lakini ukienda nyumbani soma ile habari yote, iko very interesting na utaanza kujiona katikati ya huu uamsho kwamba Mungu kumbe huwa anatumia mbinu za namna gani. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Karibu.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia
Endelea.
Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Watajifanyizia humu.
Je, wataweza kurudisha ukuta wao? Je, watatoa dhabihu? Je, watamaliza kujenga kwa siku moja? Je, wataweza kufufua mawe kutoka katika malundo ya vifusi vilivyoteketea hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno ya mpinzani pale ambapo sauti ya uamsho imemjilia Nehemia kwamba yeye na watu walio uhamishoni warudi Yerusalemu, waende wakajenge tena kuta za Yerusalemu, waende wakayajenge tena yale malango 12 ya Yerusalemu, ili watu wa Mungu waongeze mahusiano na Mungu kupitia ibada na dhabihu. Tayari tunaona kuna upinzani. Mtu anawaletea kejeli, anaanza kuwadharau. Je, wataweza kujenga ukuta hawa? Je, kifusi hiki kitawezekana? Kwa sababu Yerusalemu ilikuwa imechakazwa, imeharibiwa kabisa. Mahali pa ibada pa Mungu palikuwa pameharibiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba uamsho hauji kilaini laini. Uamsho unakuja kama vita. Uamsho unakuja kama mashindano. Uamsho unakuja. Kumbuka tumejifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu mfalme. Na ukisikia yupo mfalme, basi ujue yupo mfalme mwingine ambaye hataruhusu mfalme huyu hapa aweze kufanya nini? Kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Ule ulikuwa ni uamsho. Ukiendelea kusoma, anasema Tobia Mwamoni aliyekuwa karibu naye, naye akasema, wanachokijenga hata kama ni mbweha angepanda juu yake, angebomoa huo ukuta wao wa mawe. Hizo ni dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni dharau kutoka kwa kambi ya adui. Anataka kututia hofu, anataka kutuwekea mashaka kwamba kile mlichokisikia toka kwa Mungu kwamba mnaenda kufanya uamsho haitawezekana, kwa sababu nyie ni wadhaifu, nyie ni wanyonge, nyie ni kitu gani, nyie ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana mpaka sasa toka tulivyosikia habari za uamsho, ndani yetu bado tuna hofu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yanayotuzingira yanaonekana mbona ni ya kutisha. Utawezekana wapi uamsho huu wakati bado naumwa, bado nina shida, bado nina kitu gani? Nikwambie siku ya leo, wewe ni shujaa wa Bwana. Haleluya. Bwana anakuangalia kama jeshi la ushindi. Haleluya. Mungu anapoachilia uamsho haangalii kitu kingine, anaangalia ushindi. Yeye ni Mungu mfalme, yeye ni Jehova Nisi, maana chini ya bendera yake tunashinda vita zote. Haleluya. Haleluya. Tukienda nyumbani kasoma ile habari utaona ilivyokuwa. Nataka niulize, je, Yerusalemu ilijengwa haikujengwa? Haleluya. Yerusalemu ilijengwa haikujengwa? Na sisi tutajenga hatutajenga? Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ni lazima tutajenga. Baba Bishop, tutajenga. Kanisa litajengwa. Tutasonga mbele, ufalme wa Mungu utajengwa. Haturudi nyuma kwa lolote lile. Haleluya. Na katika nyakati hizi ni hatari zaidi. Ukisikiliza vyombo vya habari, Wakristo wanachinjwa, makanisa yanachomwa. Nimeona Canada kuanzia sijui mwezi wangapi mpaka leo makanisa 33 yamechomwa moto. Ukisikiliza Nigeria, watu wanachinjwa kwa sababu tu ni Wakristo. Lakini usitishike, neema ya Mungu ipo. Ni lazima uamsho utafanya nini? Utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu. Mungu anapotuangalia anatuangalia kama jeshi. Ndio maana amesema uamsho huu uje kwetu nyakati na majira kama haya kama wanajeshi. Tena sio wanajeshi legelege, wanajeshi waliokusudia kushinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza au ukisoma Nyakati wa Kwanza ile 21:2, lakini tunabakia na yale maneno makubwa mawili, kuteka nyara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kuteka ni kuokota. Kuteka, Waswahili wanasema ni kuokota embe chini ya mnazi. Ni kufanya nini? Ukisikia kuteka manake ni vita. Haleluya. Ukisikia kuteka manake kuna mtu hapo kapigwa na mwingine kapiga. Haleluya. Chagua upande wako. Je, wewe ni wa kupigwa ni wa kupiga? Muulize jirani yako, mbona nakuona kama huelewi? Wewe utapigwa au utapiga? Wewe Shangilie Bwana Yesu, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Roho Mungu anasema uamsho huu ni kwa ajili ya kujenga jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Anapotuangalia anataka kututia ujasiri kupitia semina hii kwamba sisi ni wanajeshi, tena si wanajeshi wa kawaida, bali washindi. Haleluya. Mwambie jirani yako, funga mkanda vizuri, tena uvae na buti, maana mbele yetu ipo vita, lakini aliyetutangulia ameshashinda. Aliyetutangulia ameshashinda. Haleluya, haleluya. Ukimuuliza Daudi pale kwamba ilikuwa kuwaje mpaka ukaenda ukachukua taji la mfalme ukalivaa. Haleluya. Alikuwa ni nani? Ni mshindi. Alikuwa ni askari aliyeshinda. Haleluya. Unakumbuka maneno ya Daudi hata alipomshinda Goliath? Alisemaje? Alisema Bwana amenifundisha vita, kupigana vita. Haleluya. Alikuja dubu nikampiga, alikuja mwana simba nikampiga, na leo wewe Mfilisti nitakupiga. Haleluya. Hebu sema maneno yao kwa ushindi. Vita nyingi imepita kwako, ni wewe tu huelewi, na Mungu amekuwezesha kushinda. Haleluya. Na hii iliyoko mbele yetu ya 2024 ni lazima tushinde. Haleluya. Kwa sababu Mungu mfalme ameshatuandalia adui yetu, kimsingi ameshashindwa. Nyara zipo, lakini vita ni lazima. Haleluya. Vita ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni lazima. Haleluya. Vita yetu ni nini? Vita yetu, japo kama Daudi alipigana kwa silaha, vita yetu sasa hivi hatupigani kwa mapanga. Haleluya. Ni vita ya kiroho. Haleluya. Lakini ni lazima iwe na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yetu ni ya kiroho, lakini ni lazima iwe na nini? Iwe na matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa nasikiliza semina wiki iliyopita, japo kama sikuja, niliona mwalimu ametufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na utendaji wake ndani ya kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wetu wa mabomu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wa mabomu kwa kanisa. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtambo wa mabomu kwa ajili ya nani? Ya mwanajeshi ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Usije ukasahau somo lililopita. Roho Mtakatifu ndio nguvu yetu. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu si katika nini? Si katika mwili wala damu, si ndio? Sio katika nyama, sio kama physical battle. Is a spiritual battle, si ndio? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mwenye silaha zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lipo neno la kututia moyo kwamba Mungu anaposema anataka kujenga jeshi la ushindi katika uamsho huu ndani ya ufalme wake, anamaanisha. Haleluya. Anamaanisha. Anaposema zipo nyara za kuteka mwaka huu, anamaanisha.